Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya kimichezo na bado hujabonyeza neno subscribe, basi tukuombe ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli hii pendwa ya kimichezo. Na kuelekea michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo imekuwa ikitimua vumbi katika viwanja mbalimbali katika siku za nyuma kidogo, ambapo tumeshuhudia siku ya Jumamosi vilabu mbalimbali vilikuwa vikitimua vumbi katika viwanja mbalimbali, wengine wakiwa nyumbani, lakini pia wengine wakiwa ugenini, ambapo kati ya mchezo uliokuwa na hisia kubwa kwa watazamaji wa Tanzania basi ulikuwa ni mchezo wa Vipers dhidi ya Simba ambao ulikuwa unapigwa katika uwanja wa St Mary's nchini Uganda, ambapo tayari Simba aliweza kupata ushindi wa goli 1-0 na kuibuka na pointi 3 ugenini, kitu kilichoendelea kumpatia nafasi ya kuwa katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa kundi D, kundi C, ambapo Simba yuko pamoja na Raja Casablanca, lakini pia yuko pamoja na Horoya pamoja na Vipers. Simba imeanza mazoezi makali kabisa kujiandaa na mchezo dhidi ya Vipers ambao unatarajiwa kupigwa hapo Machi 7, ambapo utakuwa ni mchezo wa marudiano kati ya Simba dhidi ya Vipers, ambapo Vipers atakuwa akimfuata Simba katika dimba la nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa. Mpaka sasa kikosi cha Simba kimeweza kuwasili salama tangia juzi kutokea nchini Uganda baada ya mchezo dhidi ya Vipers, na sasa kilipewa siku moja kwa ajili ya mapumziko na jana kimewasili kambini kwa ajili ya mazoezi ya kujiandaa vyema na michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo atakuwa akimkaribisha Vipers katika uwanja wake wa nyumbani kwa mchezo unaofuata. Kikosi cha Simba kimeendelea kufanya mazoezi mazuri kabisa madhubuti, lakini pia kuendelea kufanya mazoezi ambayo wanaamini yataendelea kuwa na faida na tija kabisa kwa kikosi. Kocha msaidizi Mgunda amezungumza na kusema kwamba amefurahishwa na namna gani wachezaji wamekuwa wakitii wito na kurejea kambini haraka kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa nne kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika ambao wanatarajiwa kupigwa Machi 7 Februari, Machi 7 ambayo itakuwa ni siku ya Jumanne majira ya saa 1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Amezungumza na kusema kwamba mazoezi yanaendelea na wanaamini watafanya vizuri kwa maana wachezaji wanajitahidi kufanya mazoezi kulingana na maelekezo ya makocha ambao tunawapa, na tumeshukuru pia hatujapata mchezaji ambaye ana majeraha. Kwa hiyo mpaka sasa tuna kikosi kamili, lakini pia tunaendelea kufanya mazoezi na wachezaji ambao walikuwa bado hawajapata nafasi ya kusafiri au kupata nafasi ya kushanza kwenye kikosi cha kwanza, basi kuendelea kuwapa nafasi, huenda mchezaji mwingine tukategemea kuwa na kikosi tofauti katika mchezo wa marudiano dhidi ya Vipers. Amezungumza na kusema kwamba wanaamini katika mazoezi ambayo wanayafanya kila siku wanaenda kufanya vyema, kwa maana wachezaji watapata muda mwingi wa kufanya mazoezi, lakini pia muda mwingi wa kukaa na makocha kwa ajili ya kurekebisha makosa ambayo yamekuwa yakifanyika. Amezungumza kusema kwamba makosa ambayo yanaendelea kujitokeza katika michuano hii ya klabu bingwa basi wanayachukua kama funzo kwa ajili ya kuendelea kufanya mazoezi mengine katika kambi yao kusudi kuendelea kujiandaa na michezo ambayo iko mbele yao. Ikumbukwe Simba baada ya mchezo wa kombe la klabu bingwa basi atakuwa na mchezo wa Singida wa upande wa NBC Premier League ambapo atakuwa akimkaribisha Geita Gold katika uwanja wake, watakuwa akimkaribisha Mtibwa Sugar katika uwanja wa ugenini. Kwa hiyo mpaka sasa Simba inaendelea na mazoezi kusudi kujiandaa na michuano hii yote ambayo iko mbele yake. Robert Vieira amezungumza na kusema kwamba kinachomshukuru Mungu mpaka sasa kikosi kimefika salama kwanza Dar es Salaam, lakini pia anamshukuru Mungu wachezaji wote wako fiti, hamna mchezaji ambaye amepata majeraha serious. Lakini pia anazungumza na kusema kwamba anashukuru Mungu anaendelea kupata nafasi ya kukijua kikosi, lakini pia anaendelea kupata nafasi ya kujua ni mchezaji gani ambaye atakuwa anapata nafasi kwa kikosi cha first 11, kwa maana siku za nyuma alizungumza na kusema kwamba mpaka sasa bado ni kocha ambaye hajapata first 11 kwa sababu hajapata wasaa mwingi wa kukaa na wachezaji kujua mchezaji yupi ana behave vipi na mchezaji yupi ana behave vipi. Kwa hiyo ameamini kwamba wanapoendelea kupata muda wa kufanya mazoezi kujiandaa na mchezo dhidi ya Vipers, basi anaamini ataendelea kuwajua wachezaji, lakini pia anaamini ataendelea kufanya vyema kwa maana anaendelea kupata muda mwingi wa kuona wachezaji katika mazoezi na anaendelea kufanya vyema kabisa. Amezungumza na kuweka wazi ushindi wa Vipers ni mbinu ambazo anaamini alikuwepo nazo na mbinu hizo zimemfurahisha kwa maana wachezaji waliweza kuzitafsiri vile inavyohitajika na kupata matokeo na kuweza kupata ushindi wa goli 1 na kuibuka na pointi 3 katika uwanja wa ugenini, kwa maana imekuwa ni mchezo mgumu. Na ikumbukwe kwa raundi ya tatu Simba pamoja na Al Hilal ndio timu pekee ambazo zimeweza kupata ushindi katika uwanja wa ugenini, kwa maana timu nyingine zote zimeweza kucharazwa katika uwanja wa ugenini. Kwa hiyo utaona namna gani timu zikiwa katika viwanja vyao vya nyumbani zinakuwa na consistency nzuri ya kuhakikisha Zinapata matokeo mazuri ambayo yatawavusha na kuwapa nafasi ya kuendelea na hatua ya robo fainali. Kwa hiyo mpaka sasa kikosi cha Simba kimerejea kambini kwa ajili ya mazoezi makali kuendelea kufanyika kujiandaa vyema kabisa na michuano ya klabu bingwa, lakini pia NBC Premier League pamoja na Azam Confederation ambayo inatarajiwa kuanza kutimua vumbi siku sio nyingi. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel hii pendwa ya Arena Sport na bado haujapata wasaa mzuri wa kubonyeza neno subscribe hapo chini, basi kwa moyo mnyenyekevu kabisa ni kuombe bonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja na bado haujabonyeza neno like, lakini pia bado hujaweka comment katika channel hii pendwa, basi na wewe nikukumbushe weke comment yako hapo kusudi na sisi tupite nayo, kama ni ushauri, kama ni maoni, na pia kama ni wazo, basi liweke hapo na sisi tutapita nalo kila siku bila hiana. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hizi za sauti, na si mwingine bali ni Ngoso Bernard. Till next time, bye bye, nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine.